Miongoni mwa aya za Allah ni usingizi na kupatikana kwa ndoto. Allah anasema wa min ayatihi manamukum bil-laili wan-nahari wabtigha'ukum min fadlihi inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Na kitu ya kwanza ilianza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wahi ni ndoto ya ukweli. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ndoto ya mu'min ni sehemu moja miongoni mwa sehemu 46 ya utume. Na Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anaajabishwa na ndoto nzuri na alikuwa anazingatia na anaitilia maanani. Imepokelewa kwa Samura, Mtume alayhi salatu wassalam akisali sala anatugeukia na anatuuliza, ni nani miongoni mwenyu ameona ndoto? Na mwenye ameona ndoto alikuwa anamwambia alayhi salatu wassalam. Na ndoto ziko aina tatu. Ndoto nzuri, na hii ni bishara kutoka Allah. Ndoto mbaya, na hii ni kutoka Sheitan. Na ndoto inayotokamana na vitu ambazo mtu anajiambia mara kwa mara. Ndoto mzuri ni bishara. Mtume alayhi salatu wassalam amesema yeyote atakayeona ndoto ya ukweli ni mwenye anaongea ukweli. Na sunna, mtu akiona ndoto nzuri anamshukuru Allah na afai kuambia yeyote isipokuwa mwenye anapenda afanye tafsir ya hiyo ndoto. Na akiona ndoto ambaye si mzuri anatema kidogo kwa upande wake wa kushoto mara tatu. Anajikinga kwa Allah kutokamana na ndoto mbaya aliyoona. Anajikinga na shaitan. Anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim mara tatu. Na anageuka upande mwingine analala au anasali na haambii mtu yoyote na haitafsiri. Akifanya hivi haitamdhuru. Kwa hivyo hifadhi na usome dua ya kulala na dua ya kuamka, na utarajie ndoto nzuri na usitilie maanani ndoto mbaya, na kuwa na tawakkul kwa Allah, wa kafaa billahi wakila.